Karibu sana ndani ya Melissa TV Kenya. Mi naitwa Fanuel Shikuku na leo hii tuko katika hii mitaa ya Pipeline ambako unapoangalia tu ni kwamba tumetembelea wafanyabiashara watu mbalimbali katika mtaa huu, na tungelipenda tu kujua mawazo yao ama maoni yao mbalimbali kuhusu haswa biashara ya wafanyikazi wadogo wadogo. Tukianza tu na mmoja ambaye yuko mahali hapa ambaye bila shaka ataweza kutueleza jina lake kisha baadaye atueleze biashara ambayo anaifanya ni biashara aina gani na biashara hii labda alianza wakati gani.
Mimi kwa majina naitwa Julius Namkuru, mimi ni mkazi wa Pipeline. Hii business naifanya ya kuuza viatu na ku repair repair kidogo, nimerepair nimeifanya kwa miaka 25, lakini huwa iko na changamoto mingi. Saa zingine unakosa, saa zingine unapata. Sasa ndio maisha tunasukuma tunayo, lakini kwa saa hii naye iko mbaya sana, kwa sababu haipatikani, hata wateja wanakosa.
Bwana Namkuru, labda biashara hii ambayo unafanya ni biashara ya kushona viatu. Je, tuseme wakati ambako tumekuwa na kimeumana katika jiji la Nairobi, kuna maandamano na unajua upande huu kinaumana sana. Je, siku hiyo huwa unajihisi vipi haswa wakati ambako hujafungua biashara?
Sasa nisipofungua biashara siku kama hiyo, huwa napitia changamoto. Ukikuja ubahatishe ufike, hata kwa barabara shida. Sasa unakuja unakutana na vijana tena, hiyo biashara umefungua, vijana wanakuja wanachukua, sasa unabaki tena unarudi chini. Hauwezi pata unga ya siku hiyo, hauwezi pata kitu yoyote, na tena vitu zako ile unauza tena wanachukua. Sasa inabaki huko na changamoto mingi.
Bila shaka umesema kwamba biashara hii umeifanya kwa takriban miaka 25. Je, ni mwaka gani ambao unasema kwamba ama ni wakati gani ambao unasema kwamba ulikuwa na changamoto kubwa sana kutokana na biashara hii yako?
Hii biashara kutoka 2022 hapo ndio ilianza kuingia mchanga kabisa. Sasa hakuna wateja, hakuna kila kitu. Wewe huko tu unangojea customer wakuji, wewe sasa unakuwa tu unangojea tu, Mungu akileta sawa, asipoleta pia unakauka tu namna hiyo na maisha inaenda.
Na jambo ambalo unaweza labda taka kuambia serikali kupitia kwenye Melissa TV, labda serikali ya Kenya Kwanza yake Mheshimiwa William Samoei Ruto kama rais, unaweza mwambia nini kuhusu haswa nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wako hapa chini?
Sasa huwa walikuwa wametuahidi kama sisi wanabiashara wadogo wadogo watatuinua kama vitu kama ni maloni hivi tukope na tuinue kazi yetu. Sasa sisi tumengojea hizi sasa miaka 3 hatujawahi ona kitu yoyote. Sasa sijui wanapitanga njia gani ndio wafikiwe ndio wapate hiyo loan ndio wajiinue. Sasa sisi tumengojea tujui tutapata ama hatutapata.
Bila shaka niko na mwingine hapa ambaye bila shaka yeye ni ukimwona ni kijana barobaro ambaye ni kijana ambaye ni bado ako na ni kijana wa umri hatuwezi sema wa makamu, bali ni kijana ambaye anakaa Gen Z. Je, ndugu yangu unaweza ambia wana Melissa TV kwamba wewe ni nani na unatoka pande gani?
Kwa majina naitwa Mustafa Kayundi, mimi ni mkazi wa hapa Pipeline na nashukuru sana mmekuja kutusalimia na kutujulia hali.
Bwana Mustafa, ukiwa hapa unashughulika na nini haswa?
Nikiwa hapa kwa saizi sina kazi juu kazi nilikuwa nafanya ili tulinyanyaswa na serikali na hawakutusaidia tena. Tulikuwa nashughulika na mambo ya pikipiki, bodaboda na watu wale walikuwa wanatupatia pikipiki na mkopo, walitunyang'anya pikipiki wakituambia ati hatujalipa pikipiki na ikachukuliwa. Tukajaribu kwenda kwa serikali itusaidie, serikali haituweza kutusaidia. So hadi saizi tuko tu tunakaa tu hapa na wazee tukisaidiana kushona viatu hizo anashona, tukipata shilingi 2 3 hivi tunaweza kukimu mahitaji ya kifamilia.
Bila shaka kutokana na hii serikali ambayo tuko nayo, vijana wamekuwa ni tuseme watu ambao wako mstari wa mbele sana kuikosoa, kuipigania na kuikosoa kwamba labda hawafanyi kitu ambacho kilicho sawa. Je, wewe kama kijana uko katika ile hali ya kuona kwamba labda serikali inaenda kombo na labda kama inaenda kombo, wewe kama kijana Gen Z unaona kwamba ni wapi ambako serikali inafaa irekebishe?
Kitu ya kwanza serikali yenyewe iko kombo kabisa. Serikali inafaa irekebishe. Huwezi ambia mtu amesoma unamtafutia kazi unamwambia aenda afanye kazi ya mjengo, hapa hujamsaidia. Kitu ya pili, nataka serikali itengeneze ajira kwa vijana kama hizi CBO, kama rais wetu kama anaweza kuja mtaani ama atume viongozi wasaidie vijana, wafungue vikundi, wawapatie kazi kama kazi za kuosha magari, za kukusanya takataka, walipe na county government. Pia hiyo inaweza kuwa kazi nzuri sana, inasaidia vijana wengi.
Labda upande wa usalama, manake vijana wengi wanajihusisha katika maswala ya mihadarati kisha baadaye wanatatiza sana usalama katika mitaa hii ya Pipeline. Je, unaweza washauri vipi?
Kushauri serikali, kwa huwezi shauri vijana juu hiyo vitu yote serikali ndio inaleta. Vijana wakikosa ajira ndio wanaanza kujiingiza kwa hizi vitu ndogo ndogo za kuvuta sigara, bangi, mihadarati, alafu wanakuwa waizi, wakikupata kwa barabara na kuiba. So hao vijana wakiwa na ajira yoyote, kitu cha kufanya hawatapata wakati wa kwenda kuvuta hizo sigara, bangi, watakuwa busy, hawatakuwa na hiyo nafasi tena.
Utembee hivi kwa barabara kisha baadaye ghafla tu ukutane na Bwana Rais William Samoei Ruto na gari lake asimamishe kitu kisha baadaye akuite. Je, unaweza mwambia nini?
Ile kitu naweza mwambia, siwezi jitafutia mimi juu si mimi peke yangu naumia, tuko wengi. Ile kitu naweza mwambia arudi chini, angalia hawa vijana. Hawa vijana ndio mwelekeo wa nchi kesho yakishatoka, na wache kuwafinyilia sana. Atafute namna atasaidia vijana kwa ajira na vile watasaidika.
Bila shaka ni Bwana Mustafa Ali ambaye yuko hapo, ni kijana jinsi ambaye bila shaka anajaribu tu kujieleza jinsi vile angelipenda tu serikali ikaweze kufanya kazi na yale ambayo ni changamoto ambazo anapitia. Kuna mama mmoja hapa ambaye bila shaka jinsi vile unamwona amevalia ni mama ambaye anafanya biashara. Labda atueleze tu jina lake kisha baadaye tuambie ni biashara gani anafanya, labda anatoka pande gani upande wa Kenya hii yetu. Je, mama unaweza tuambie jina lako kisha baadaye utuambie ni nini ambacho unashughulika nacho haswa ukiwa hapa upande wa Pipeline?
Mi naitwa Karo Mnyingi, niko mtaa wa Pipeline. Mi ni mama wanauza mboga, nyanya, kitunguu, ile biashara ndogo ndogo. Si tumefinyika kwa sababu tuliahidiwa maisha itakuwa rahisi, kwa sababu tukilia hii tukiuzauza hizi mamboga ndio tunalea watoto nayo, tunasomesha nayo, na unaona wengi hata hatuna wazee.
Mama Ndunda, umesema kwamba wewe ni mama ambaye unauza vitu ndogo ndogo, mboga, matunda na vitu kama hizo. Je, wakati unafanya biashara yako inakuathiri vipi haswa ambako unaona kwamba labda biashara hii imeathirika?
Inaathirika, unaona kama wakati huu tunaambiangwa kuna ile pesa tunasaidiwa nayo ya kujijenga, lakini hakunanga. Wewe unasaidika na ile yako kidogo, unanunua nyanya, kesho unakula na kesho kutwa unakosa.
Je, hali halisi ni kwamba serikali kwa sasa inafanya kile kitu ambacho kinaitwa empowerment. Je, hii empowerment imekufikia ama bado haijakufikia?
Mi haijai nifikia, hakuna kitu kama hiyo, tunasikianga tu kwa maredio na TV.
Bila shaka anasema kwamba ile shughuli ambayo serikali ya William Samoei Ruto inafanya ile ya kuempower wale ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Anasema kwamba akiwa hapa Pipeline, yeye kama mama Ndunda ambaye anafanya biashara ya kuuza mboga, matunda na hivi vitu ndogo ndogo haijamfikia. Kwa hivyo ni changamoto tu kwa serikali yake Mheshimiwa William Samoei Ruto kwamba wananchi hapa chini wanasema kwamba hakuna kile ambacho kimewafikia. Kwa hivyo itakuwa tu changamoto kwa wale ambao wanatuma labda hapa mashinani wakaweze kuhakikisha kwamba ile empowerment inaweza wafikia wananchi, manake wengi wanalia kwamba labda hawapati hizo pesa. Labda Mama Ndunda, ukiweza tu kukutana na rais tu kighafla tu umeamka hivi kisha baadaye ufike labda pale kwenye CBD na ukutane naye rais ndio huyu, je, unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia rais maisha ikuwe chini, kwa sababu kama sisi huku hawatufikiangi vitu, tunaonanga ndio wanasema na wenye wanasemea huko juu ndio inaenda, huku chini haifiki. Ajaribu kujua chini itafika na ama haijafika. Ndio anasema imetoka, imefikia akina nani?
Ni msimu ambao tunaelekea bila shaka siasa, na unakumbuka kwamba wengi wa vijana wamekufa haswa wakati wa maandamano katika nchi yetu, vijana almaarufu kama Gen Z. Je, wewe kama mama mzazi ambaye bila shaka wewe ndiwe mama ambaye unalea hawa watoto, unawashauri vipi haswa tunapoingia kwenye msimu wa kisiasa?
Kwa saa hii kula zetu ndio tutaangalia, hatutaangalia wenye kwanza, tunaangalia venye tunaelekea mwisho, ni nini anafanya, ni nini tutafanya mashule. Saa hii hata mashule imelemea wazazi, watoto wengine hata wako huku manyumbani, hakuna hata basari, hakuna chochote. Lazima tutafute mtu mwingine.
Ujumbe wako kwa mbunge wa hapa ni gani?
Mawathe, kwa Mawathe atusaidie na basari tusomeshe watoto.
Bila shaka asante sana Mama Ndunda, na bila shaka ujumbe wako mfikia mheshimiwa Mawathe ambaye bila shaka ndiye mbunge wa mahali hapa. Asante sana, sisi ni wana Melissa TV Kenya na karibu tena siku nyingine. Asante.